Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la BernardMorrison, ambapo BernardMorrison ameweza kuingia katika gumzo kubwa mara baada kupitia ukurasa wake wa Instagram katika bio yake kufuta ile nembo ambayo utambulisho wake uliokuwa ukimtambulisha kwamba amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Taarifa zinasema kwamba BernardMorrison pamoja na Simba Sports Club wameweza kumaliza na kutemana, na kupitia kwa mchambuzi wa soka Jemedari Saidi ameweza kuthibitisha taarifa hizo kwamba Morrison na Simba Sports Club wameweza kuachana, bila kusahau Morrison kwa sasa amesaini katika klabu ya soka ya Yanga miaka 2. Taarifa za kuaminika ni kuwa mchezaji BernardMorrison yupo kwenye hatua za mwisho kumalizana na klabu ya Yanga. Inaelezwa kuwa Morrison alitakiwa kusafiri wiki hii kwenda kwao Ghana, na uongozi wa Simba ulishafanya taratibu zote za kumkatia tiketi ya ndege kwa ajili ya BernardMorrison kurudi nchini kwao Ghana, lakini katika hali isiyotarajiwa viongozi wa Simba wakimpigia simu Morrison kumuuliza kuhusu safari yake, hapokei wala kujibu SMS za viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Katika hali ya kushangaza zaidi, afisa wa Simba aliyekuwa akimpigia simu Morrison alipokea simu kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kuwa ni Haji, akimwonya kuwa aache kumpigia na kumsumbua mchezaji BernardMorrison, raia wa Ghana. Afisa wa Simba aliendelea kumpigia BernardMorrison na akapigiwa tena na mtu yule yule anayefahamika kwa jina la Haji na kumueleza ujumbe ule ule kuwa aache kumsumbua BernardMorrison. Imefahamika kuwa Morrison huenda akasafirishwa na klabu ya Yanga kwenda Mwanza kushuhudia mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha Yanga Sports Club na Simba, na mchezo huu utachezwa tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Taarifa za ndani kabisa Yanga zinaelezwa kuwa viongozi wa Yanga wamegawanyika juu ya ujio wa BernardMorrison, ambapo wengine hawamtaki mchezaji huyo, lakini mtu mmoja mwenye ushawishi kwa bosi ndiyo anayeng'ang'ania usajili wa mchezaji huyu uweze kutimia ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Hizo ndizo taarifa ambazo zinaripotiwa kupitia mchezaji BernardMorrison kuondoka katika klabu ya soka ya Simba na kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram BernardMorrison ameweza kufuta ule utambulisho uliokuwa ukimuonyesha kwamba amesajiliwa na Simba. Kwa sasa hatambuliki tena kama amesajiliwa na Simba, hajaandika chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini haikuishia hapo, tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kumtakia heri ya kuzaliwa Tadeo Lwanga na kumwambia kwamba wanasimba wote wanamwombea kila jema kwenye maisha yake bwana Tadeo Lwanga. Lakini mara baada ya Simba kuandika ujumbe huo, Morrison kwa chini aliweza kucomment na kuandika hivi: "So we post other and leave other, happy birthday bro", akimaanisha kwamba kwa hiyo viongozi wa Simba wanaposti wachezaji wengine na wengine hawaposti. Hii ni mara baada ya BernardMorrison kuwa na birthday katika siku za karibuni, lakini klabu ya soka ya Simba haikuweza kumposti wala kuonyesha kumjali BernardMorrison, hii ikionyesha kwamba Simba pamoja na BernardMorrison wameweza kuachana mazima. Hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na mchezaji BernardMorrison kuhamia ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini kwa upande wa Morrison, wakati akiulizwa vipi kuhusiana na sakata hili, yeye anasema kwamba tu tulieni, nitarudi, nitarudi. Mashabiki walikuwa wakimhitaji arejee uwanjani. Kwa hiyo kwa upande mwingine Morrison anasema atarudi, lakini haijulikani atarudi katika klabu ipi. Je, ni Simba? Je, ni Yanga? Lakini taarifa za ndani ndio hizo tumeweza kupatia kwamba Morrison alistahili kuondoka katika siku za karibuni, lakini kwa sasa viongozi wa Simba wakipiga simu anapokea kiongozi anayejitambulisha kwa jina la Haji na kuambia kwamba wasimsumbue mchezaji huyu BernardMorrison. E bwana, nenda eneo la comment ka comment. Je, kama Yanga kumsajili BernardMorrison, kwa upande wako nini mtazamo wako? Je, watakuwa wamelamba dume ama wamekosea? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.